Shukran sana kwa kuzichagua na kuzienzi taarifa zetu usiku wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga, msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara jina lake ni Filista Dundo. Tuko na mengi tumekuandalia. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni X, Facebook na YouTube, ambapo tunapatikana at Look Up TV. Tuma jina lako, arafa yako tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea na taarifa hizi. Andamana nasi hadi tamati. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Harry Kimutai sasa anawataka madaktari kusitisha mgomo unaoendelea, huku akisema kuwa hatua hiyo itaandaa nafasi ya kutoa huduma kwa umma. Kimutai ameyasema haya hii leo wakati wa kuwapa madaktari wanafunzi barua za uajiri na kuwatuma maeneo mbalimbali humu nchini ili kutoa huduma za matibabu. Stanley Lugaria anatufungulia taarifa zetu.
Solidarity forever.
Mgomo wa madaktari ukiingia siku yake ya saba hii leo, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Harry Kimutai sasa anawataka madaktari chini ya mwavuli wao wa KMPDU kusitisha mgomo unaoendelea baada ya wizara kuzindua rasmi mchakato wa kuwatuma zaidi ya maafisa wa kliniki wanafunzi 3752 waliohitimu wakisubiri leseni za kuhudumu kama madaktari.
This should not be an issue anymore. We'll rather discuss other issues, but not the interns program, because the posting of interns have commenced today officially by the ministry.
Posting letters of the interns, and we have completed the posting letters for 3,752 in 6 categories.
We have issues when we are posting you there. There is expectation that we appreciate the ministry that is since 2020 we started at least giving some stipend for the clinical officers diploma holder. It was 15,000, and we have been engaging the ministry. Today, as we are here, we appreciate that at least the government have been responsive to scale it up.
Kimutai ameshikilia kuwa serikali kupitia kwa Wizara ya Afya inanuia kuwaajiri madaktari zaidi kufuatia makubaliano ya makataa ya mwaka 2017.
Your concerns that it is going to delay your program, they gave us approval that we can work with the supplementary budget 2 that is coming, so that we factor in this program. We've therefore been given additional funds for this period of 3 months, pending the budget approval for the financial year 2024-2025.
Haya yanajiri huku madaktari kote nchini wakiendelea kulemaza shughuli katika hospitali za umma, semi sawia zikiidhinishwa na viongozi wa kaunti wakiwemo magavana Dhadho Godhana wa Tana River na Johnson Sakaja wa Nairobi, ambao wanawarai matabibu kurejelea utoaji wa huduma kwa jamaa wanaotafuta matibabu. Godhana amewataka madaktari Tana River kususia mgomo ili kuwatibu wakazi wasio na uwezo wa kuhudumiwa katika hospitali za kibinafsi.
Unajua madaktari wote kwa kawaida na hata ilivyo sasa ni kwamba wanafanya mgomo in solidarity with the profession, na tumekuwa tukiwabembeleza, tukiwashauri kwamba ingawaje wanafanya maandamano yao in solidarity, lakini wajue kwamba tegemeo la mtu wa Tana yule wa kawaida ni serikali mpaka sasa.
Baada ya kuzindua rasmi mchakato wa uajiri wa wanafunzi wa mama afisa wa kliniki wanafunzi zaidi ya 3,000, katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimutai sasa anawataka maafisa ama madaktari kusitisha mgomo wao ambao hii leo umeingia siku ya saba. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Kwingineko, Jaji Mkuu Martha Koome amekana madai kuwa mahakama haijafanya mkataba na serikali kuhusiana na ada za nyumba za bei nafuu. Koome alisema kuwa mahakama ni idara inayojitegemea na haikuhusishwa kwa kesi hiyo na utozaji ushuru wa nyumba hizo.
Jumatatu mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing.
Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutoa madai kuwa amekubaliana na mahakama kuwa na sheria kuhusu nyumba za bei nafuu ambayo itawapa Wakenya nafasi ya kuwa na nyumba nzuri pamoja na vijana kuwa na kazi, Jaji Mkuu Martha Koome alikana madai hayo huku akisema kuwa mahakama haijaingilia kati katika kesi hiyo.
Na rais alinukuu vibaya na kusema kuwa mahakama ilihusika katika suala hilo.
Judiciary is not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause, and I tried myself to look at the clip where His Excellency the President was quoted to have said he entered into an agreement with the judiciary.
Koome aidha alielezea kuwa wameandikia bunge wakiibua pingamizi zao kwa mswada huo ambao unalenga kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika kushughulikia masuala ya wafanyikazi nchini.
Was an informed reason why Kenyans during the constitutional making process demanded for a specialized attention to the areas of employment and labor relations and also environment and land.
Kwa upande wake, waziri wa wizara ya Leba Florence Bore alisema kuwa licha ya wizara hiyo kuhakikisha kuwa haki inatolewa katika sekta ya kazi, bado kuna mlundikano wa kesi ambazo bado hazijatatuliwa.
We need to enhance our efforts towards this direction, and we will be inviting you soon for a social dialogue forum to explore ways and means to achieving the desired results, especially within the pre-court process. It is imperative that we address the existing hurdles urgently to ensure the citizens are not denied their constitutional right to access justice.
Ebi Kadinyi Kibisu, Runinga ya Look Up.
Tume ya kudhibiti mishahara na marupurupu nchini SRC chini ya sheria mpya ya mishahara imependekeza kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma huku ikidai serikali za kaunti na serikali kuu zinawaajiri wafanyikazi zaidi ya kiwango hitajika, kwani asilimia 43 ya ushuru unatozwa nchini unatumika kuwalipa wafanyikazi wa umma.
Ni mkutano uliowaleta pamoja washikadau mbalimbali ikiwemo Tume ya Huduma kwa Umma PSC na Tume ya Kudhibiti Mishahara na Marupurupu nchini SRC, wote hao wakilenga kujadili mikakati mipya ya kupunguza mishahara ya wafanyikazi wa umma chini ya sheria mpya ya mishahara kutoka asilimia 43 hadi asilimia 35.
We have packaged a quick snapshot of the upcoming conference, which is scheduled to take place from the 15th to 17th March at the Bomas of Kenya. Critical to this conference is the commitment to reducing the wage bill ratio to 35% of revenue, in line with the provisions of the Public Finance Management Act 2022, and the commitment is to reduce that to 35% by 2028. This is an aspirational target and possible to achieve with the collaboration of all key stakeholders.
Mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich amefichua kuwa asilimia 43 ya ushuru unaotozwa nchini unaotumika kuwalipa wafanyikazi wa umma, huku akiongeza kuwa Kenya imeorodheshwa kati ya mataifa duni duniani na Afrika Mashariki kwenye uzalishaji na utoaji wa huduma za umma.
Kenya is not doing well in terms of productivity in comparison with other countries, both in Africa and globally. The statistics were shared, and you will note that Kenya is ranked 151 out of 185 countries globally and number 22 out of 45 countries in Africa.
PSC hata hivyo ilishindwa kueleza uhalali wa kuwepo kwa wafanyikazi wa umma 2500 walioajiriwa mwaka wa kifedha 2022-2023, tume hiyo ikitupilia mbali madai ya kuwalipa wafanyikazi hao.
From the report, it means that it is also possible for institutions to also hire people without coming to the Public Service Commission. Like the case the governor cited. Those are the things we're saying. So yes, we need to accept one fact, that managing and sustaining the fiscal sustainability of the public service or the national government budget and wage bill sustainability, it is the role of every player. And we are not going to say that an increase of 250 does not have an impact on the wage bill. It has an impact on the wage bill.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Davis Nathan Chelogoi aliyekuwa kamishna wa mkoa ya Nairobi sasa atazuiliwa rumande kwa siku 4. Chelogoi alifika mbele ya hakimu Dolphin Alego kwa kukutana na ama kupatana na mashtaka sita ikiwemo tuhuma za kuwadanganya wafanyabiashara kuhusu kiwanja cha ardhi ya ekari 7.3 chenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Martin na taarifa kamili.
Alikuwa kamishna wa mkoa Davis Chelugui atatumikia siku 4 rumande huku akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo atapewa dhamana au la. Chelugui alijitokeza mahakamani na kukana mashtaka sita ya jinai. Katika mashtaka yake ya kwanza, anatuhumiwa kudanganya wafanyabiashara Shokrup Shisha na Iteken Kumar Raja kuhusu kiwanja cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 7.3 kilichopo kwenye barabara ya Lower Kabete na kimeorodheshwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.3.
Count number 1. The charge is conspiracy to defraud, contrary to section 317 of the Penal Code. Davis Nathan Chelugui, true or not true?
Not true. Chelugui pia anakabiliwa na mashtaka ya udanganyifu na kutumia nyaraka zilizodanganywa, kwa upande wa mashtaka ukidai kuwa alidanganya barua ya mgao iliyotolewa mnamo tarehe 31 Januari mwaka 1995 na cheti cha umiliki wa ardhi. Kupitia wakili wake, Chelugui aliomba mahakama impe dhamana, akiahidi kwamba atazingatia maelekezo ya mahakama na kuhudhuria vikao vyote vya mahakama.
Grant lenient bond terms to the accused person. We would have prayed for personal bond because they are senior citizen and has rendered services to this country.
Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwake kwa dhamana, ukipendekeza kuwa iwapo dhamana itatolewa, masharti makali ya bondi bila chaguo la dhamana ya pesa itumike. Wakili anayewasilisha waasiriwa alipinga maombi ya dhamana ya Chelugui, akisema kuwa amekiuka haki za waasiriwa na kuomba mahakama isimpe dhamana. Aidha, hakimu wa kesi Dolphin Alego alionyesha kuwa atatoa uamuzi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Your Honor, should this honorable court be inclined to grant bail or bond, we pray that this honorable court only grants strict bond terms without the option of cash bail. And we also pray that the accused person deposits his passport with court.
But I will definitely give a ruling on the 25th of March about the bond and bail.
Martin Macharia, Look Up TV.
Mshukiwa mmoja ameuawa na wengine kujeruhiwa katika eneo la Embakasi Kitengela, kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya genge la watu 45 waliojihami na silaha kuvamia eneo hilo usiku wa saa 5, tendo ambalo lilisababisha uharibifu mkubwa wa mali ya wakazi hao pamoja na kujeruhiwa kwa wakazi watatu. Faith Charles na taarifa zaidi.
Haya ndiyo masalio yaliyobaki baada ya uvamizi na genge la wezi. Wilson ni mmoja wa wakazi, anatueleza kuwa genge hilo la watu 45 ambao walivamia eneo la Embakasi Kitengela, kaunti ya Machakos, waliwasili kutumia pikipiki na matatu ndogo mwendo wa mida ya saa 5 usiku wakiwa wamejihami na silaha zao na kuwavamia wenyeji wa eneo hilo, jambo ambalo lilisababisha majeruhi ya wakazi watatu.
Wavamizi walikuja vijana 45, 45 of them, walikuwa na pikipiki, walikuwa na gari ya Nissan 14 sita. Hivyo basi ndiposa wakaweza kutawanyika kwa hizi maboma ambazo ziko kwa sheep and goat.
Kulingana na James Oleguya, anadai kuwa mashambulizi hilo ni hatua la wanyakuzi wa ardhi wanaotaka kunyakua ardhi yao na kuwa wavamizi hao wamewashambulia kwa kuleta hofu na ukosefu wa usalama kwa nia ya kuwafurusha kutoka makazi yao. Oleguya aidha amekashifu vikali tendo hilo na kudokeza kuwa ardhi hiyo ni yao kihalali.
Hii shamba tumeng'ang'ana nayo, watu wakitaka kuchukua bure, na ni shamba yetu, na tumesema na tubahatishi, mwende muandike hivyo, tutakufia hii shamba, watoto watoto wetu ndio watakaa kwa hii shamba kama sisi tumekufa.
Wenyeji hao wametoa wito kwa Wizara ya Usalama Kithure Kindiki kuingilia kati na kuimarisha usalama kwao, wakidai kuwa maafisa usalama eneo hilo wamelegeza kamba katika kutekeleza jukumu lao la kuhakikisha wenyeji hao usalama wao.
Ya mzee ya chairman ni askari ndio wanakuja kuvamia. Sasa kama anasema namna hiyo, sisi tutaamini namna gani?
Faith Charles, Look Up TV.
Rais William Ruto hii leo ameongoza mkutano wa uzinduzi rasmi wa mpango wa nne wa ruwaza ya mwaka 2030 ambao unalenga kuinua uchumi wa nchi. Akizungumza jijini Nairobi katika ikulu ya Nairobi, Rais amedokeza kuwa serikali yake ina nia ya kukuza ukuaji wa uchumi na kuimarisha maisha ya wananchi haswa wale walio chini. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Huku ikiwa ni awamu ya mwisho wa mpango wa ruwaza wa mwaka 2030, Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali imetekeleza mpango muhimu ya maendeleo ambayo itawezesha mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi rasmi wa mpango wa nne katika ikulu jijini Nairobi, Rais amebaini kuwa katika kipindi cha miaka 4 ijayo, serikali itajikita katika kuongeza uzalishaji.
The fourth medium term plan 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi vilevile amedokeza upekee wa mpango huo akisema kuwa ina malengo sahihi, huku akihimiza uongozi katika ngazi zote kuchukua hatua za utekelezaji kwa uzito. Mudavadi ameongeza kuwa hii ni mpango wa kitaifa na mpango wa Jamhuri ya Kenya ambao utakuwa mfumo wa ushirikiano, akipongeza viongozi wote waliofanya jitihada kuhakikisha kuwa mipango yote inatekelezwa vikamilifu.
This is a unique launch, a very unique launch. Why? Because it is happening at State House. It signals high-level approval and ownership of the MTP4 plan.
Waziri Njuguna Ndung'u amebaini kuwa ruwaza wa mwaka 2030 inatekelezwa kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao lengo kuu ni kudumisha maendeleo, akiongeza kuwa mipango yake imeainishwa chini ya sekta 5 ambazo ni fedha na maendeleo, miundombinu, sekta ya kijamii, mazingira na rasilimali pamoja na utawala wa umma.
Successful implementation of ERS gave way to the development of the Kenya Vision 2030. We are happy that the Kenyan Vision 2030 was adopted in 2008, which is actually a long-term development blueprint with an overarching vision, a globally competitive and prosperous economy with high quality of life by 2030.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Fainali za mkoa wa Kati za mashindano ya Safaricom Chapa Dimba kufanyika wikendi hii ugani wa Nguru katika kaunti ya Kirinyaga. Jumla ya timu 8, yani 4 za wasichana na 4 za wavulana, zitapambana na ubingwa huo. Washindi kutoka vitengo vyote watatunukiwa shilingi 250,000 pamoja na tiketi ya kuwakilisha mkoa huo kwenye fainali za kitaifa mwezi ujao katika kaunti ya Kisumu. Makala ya mwaka huu ya mashindano ya Kecoso kufanyika mwezi wa 8 katika kaunti ya Nakuru. Jumla ya michezo 12 imeratibiwa kuchezwa. Kati ya michezo hiyo ni riadha, gofu, kandanda, mpira wa wavu miongoni mwa michezo mingine.
Netball, volleyball. We also have indoor games like Scrabble, we have table tennis, we have games like snooker, pool. And I must say that all our coordinators have been going around identifying the right venues for the games. Nakuru County is endowed with a lot of sports facilities, and that's even one of the reasons why we chose to come to Nakuru. So far so good. Our preparations are going on well, and we look forward to very successful games come the month of August this year.
Kocha wa timu ya raga ya KCB Curtis Olago ni mwenye imani kuwa timu yake itatoa ushindi kwenye mechi ya awamu ya nusu fainali ya ligi ya kombe la raga nchini dhidi ya Menengai Oilers ugani Ruaraka wikendi hii.
Looked where we slacked. Yeah, majorly we've focused on areas we didn't perform well, and we've really worked on them.
The pressure is always there.
I mean, with every game, there's always pressure. It just depends on which team can absorb that pressure. It is that season, but we have to start with this semi-final first. Before we even look at the second step, we have to look at the first step.
Na mtazamaji, kulingana na kopo langu la kronomita hapa, dakika 27 zimekatika tangu saa 1 kamili. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji wetu. Jina langu ni Fiona Kenga, msaidizi wangu katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Felista Adundo, mwelekezi wangu mkuu Dan Kanorondo, na pia bila ya kumsahau mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura, Brighton pale kando akiwa kwenye teleprompter, James Kinywa kwenye mitambo yetu ya sauti, na wote waliofanikisha kikosi kizima cha siku ya leo kufanikisha taarifa za usiku wa leo. Shukran sana, kwa heri, kuwa na usiku mwema usiokuwa na bughudha. Tupatane tena siku ya Jumapili inshallah.